HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Mabiyakete manga ibishikyo balije
Hekima. Ubaguzi. Ubaguzi. Sawa.
Eno na mtu
Ubaguzi.
Masatu baba.
Mwinge chini. Cha. Yabino.
Vivyo.
Mfaume.
Sasa mwende kunyumba.
Mfaume.
Waya atambo wa bibi.
Niko manyiso.
Sisoma mfaume bene.
Kwanza mmezwa ndokotana. Mwana we chungu chungu. Ashide. Imeso. Mfaume mmeso. Nijo bambongwe. Nijo bambongwe. Meso ali wane. Ezi
Bana zembi.
Imba na babi chipanga mama.
Baba. Damo ya kila maganga.
Wala minare dogo. Basi wapa amu mwina machochi wa.
Ali bana kongo
Wewe utomo. Mama munasunda.
Wanjituta. Kimatana ya kata
Tambo wao.
Mwajitenda na mina na nunu muruka. Bibo ashile desa bi.
Nipelele manga.
Wa echa desa.
Sawa.
Ya.
Dana bashina njumi na sankuba kuleka iya ndi antu bantu.
Fufu chitano ale na sami. Ya kwanza ila bana kungu na
Chitano.
Tikali.
Au mbolo. Ino ingela.
Yaani ulongo nyuma. Nyuma ya
Bosa tambo. Ono.
Na beno ikuji mpaka shiwu bibyo nosi.
Alo manga. Ale bosa kia wono. Benge.
Kunyemya.
Ino Alo bukyo.
chwa cha butana. Ebina nabona chazi kichwa.
Chapa yetu.
Kombola ndo wala bona cha.
Ndeke. Kuna kokota ya gau. Kongo na sawa.
Haya gau.
Sadi baba.
Ule watesi wa macha tangu pikira macha kwa
Bamachi bali manya.
Wenda tena mba mtandao.
Ole Tanzania no chezo ya Kongola.
Kwanza ino tangu itana kwa ina balansi.
Mnamtaka marabu ni marabu.
Machena mwarabu baya.
Washikana katema.
Nje na inge cha imo. Na inge cha imo hii.
Oh mamache.
Wainge chemo yabe yawe.
Ile tena.
Mulo.
Wewe so.
Marabu ashile left yucho. Anje bya pombe.
Kazi pikipiki ya usomu kuchuba. Kobangiyo. Laki chibe.
Ngera. Tutainyenye. Muchukumi naye.
Watu bachenyemyo.
Mungu aluti ni kwa mfalme
Hai.
Ano.
Bafano wale manga ule mfalme wa.
Ele lazima mubili na nemo ni mana barabara.
Ino bana manyenya.
Monima wani ni levi.
Kumulelo kondelo ni macho wa kwanza na.
Ndio momba ni mutopela be. Pe mana.
Yo? Bana musaka.
Musaka.
Bwana abu ala kida wa.
Yao bi.
Lakini chino kwa mupangira maosolo limu wetu.
Oraka ni kubaenge.
Pangira maosa.
Aulisi. Oh ano.
Ajuwa chaima.
Abo wote ndiye atume amwete na bibi. Ana kiweka wa. Na ana bahati nzuri okasha ipangila yo ana awo iki.
Hekima shapa ngano ndani. Hekima kesho limo ndani. Hekima ya wana chukua kesho ndani.
Ye nangale ndani wewe la neno.
Ile kibashi.
Bana wazo wa.
Yes, maneno ya Wasakatonge kwamba baba akiwa maskini watoto waga wanateseka siku zote. Na mimi ni Captain Eli Milagroso, lakini nimeamua kukufikisha nafasi ambayo ulikuwa haujafika. Ni nafasi ya blue, lakini sio Chelsea kama tulivyoizoea na kauli zile za wahenga kwamba ukiona ni blue ujue ni amani. Hii ni amani kweli kweli, lakini sio timu ya Chelsea. Viongozi hawa ambao kidogo hawatajitambulisha, lakini pia tutapiga nao story kuhusiana na hichi ambacho wanakiandaa. Najua klipu zao tayari umeziona na usingeweza kuzijua bila kuwasikia wanachokiongea. Kaka, habari yako?
Salama.
Yes, kwa majina unaitwa nani?
John Martin Mabanga.
Yes, mkaaji wa
C3 7 kwa 15.
Yes, kaka.
Mimi naitwa Hekima Paulo. Mimi naishi O1 ON 7 kwa 17.
Okay, lakini brother.
Naitwa Tanganyika Kashindi, naishi elo ya 3 10 kwa 2.
Yes, najua tupo live kupitia visimbuzi vyetu hivi safi. Tungetaka labda kufahamu kitu ambacho mnakifanya hapa. Hapa ni sehemu gani?
Hapa ni D3, D3.
Yes. Ni sehemu ambayo labda vijana mpo na rangi moja, lakini pia mnajihusisha kama na ludo ludo. Hatujui ambacho mnakiandaa ni kitu gani?
Sisi hapa ndo sehemu waga
Mnakutana kama watu gani, kikundi gani?
Cha wacheza ludo.
Cheza ludo. Mnaitwa mna jina ambalo labda mlijipachika kwa ajili ya kuhakikisha kikundi kinakuwa na mahali? Mnaitwa kikundi gani?
Ludo Group.
Ludo Group.
Ni kikundi ambacho labda kilianzishwa na nani? Maana kama nilivyoona ni wanaume ambao ni majitu, lakini pia idadi kubwa ya watu.
Sawa, mwanzilishi wa Ludo Group ndo mimi.
Ndio wewe. Yes, kitu gani ambacho labda kilikupa msukumo wa kuianzisha hii Ludo Group ambayo ni kikundi ambacho kinapatikana tofauti na kijiji unachoishi wewe?
Yaani naweza nikasema kwamba Ludo Group ilianza 2020.
Okay.
Nilikuwa nani wakala hapo sia tatu pembeni na Methodist sekta ya 4.
Yeah. Ukaamua kitu gani ambacho labda kilisababisha wewe uanze hichi kikundi?
Upweke. Kipindi nilikuwa nafanya kazi ya wakala, kulikuwa na upweke hapo nani kazini kwangu. Ndio maana niliamua niandaa nani mazingira ama niandae Ludo kwa sababu ya kunitoa nani upweke.
Yes, baada ya hapo wanamemba uliwapataje? Maana ni watu wengi ambao wapo kwenye vijiji tofauti japokuwa ni majirani.
Wanamemba nilipata moja moja. Nikipata moja, wengine wakiona pale kuna Ludo, wengine wanajitokeza.
Yes, leo hii naona kama ni siku ambayo ipo tofauti na siku zote ambazo Ludo Group inakuwa ikijishebedua. Mna mpaka jezi, mlipataje labda hizi jezi ambazo mmevaa hii leo?
Hizi jezi kama tumezipata, yani tunaweza tukasema baada ya kuandaa nani Ludo, tulipata nani mzamini. Tulipata nani support ya ndugu yetu Mfalme Mmesua.
Alikuwa naye ni mwanamemba aidha?
Hamna.
Mlimpataje huyu jamaa mpaka akaamini sijui anaweza akawavalisha kwa ajili ya kuwachezesha?
Mfalme Mmesua alikuwa rafiki yangu, alikuwa rafiki ya nani ya mdogo wangu nani Masa. Alikuwa anaitwa Masa, alikuwa anaishi nani M3, M3.
Okay. Yes, ulimpataje mpaka afikie hatua ya kuwapa hizi ambazo ni nguo ambazo zina nembo yake kama ninavyoona?
Yani kupitia nani ndugu yetu nani Masa ndo alikuwa nani rafiki yake. Baada nani ya maongezi alikuwa anafika pale nani kazini kwangu. Baada ya kusikia nani ile vurugu, akasema hapo kuna nini? Akasema hapo kuna wachezaji ambao wanacheza Ludo. Baada hapo tukaanza kufanya nani maongezi.
Sasa hii leo naona kama ni siku ambayo kidogo itakuwa ni ya utofauti, sijui ambacho labda mnakiandaa ni kitu gani, maana mmekutana takriban wanamemba wote wa kundi.
Hapa tuna ligi ambayo amefika kudhamini na hii ni ligi ya 4 kwa sasa. Ligi ambazo amezamini hapa, tuishachezea ng'ombe, tuishachezea 200,000, tuishachezea 100,000, na hii hatimaye tunachezea ni ligi ya mbuzi. Atakayekuwa mshindi wa kwanza atakuwa na zawadi ya mbuzi 2.
Yani hapa mnaandaa ligi lakini sio ligi ya kwanza. Hizi ligi waga mnaziandaaje kwa mfano?
Huwa tunacheza mifumo ya knockout na mifumo ya kama ligi kuu. Kila mtu anacheza na mwenzake nje ndani. Na
Mnacheza ni makundi ya aina gani? Mtu mmoja, kundi ya watu wawili, aidha matimu ni ya aina gani?
timu ni wawili wawili, yani wawili upande wawili upande. Tuseme watu wanne.
Watu wanne ndo mechi moja lakini ni timu mbili.
Mechi moja, timu mbili.
Okay, ni ligi ya kwanza ilikuwa ni mwaka gani na mshindi labda alikuwa ni nani?
Ligi ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2020 na mshindi wa kwanza alikuwa ni Bwana Sampeo.
Okay. Alikuwa mshindi wa kwanza. Mlikuwa mnachuana kwa ajili ya kupata nini kama mshindi wa kwanza?
Mshindi wa kwanza alipata kitita cha 100,000.
100,000. Na hii leo labda ambayo mnaandaa itakuwaje kimfumo wa kuendesha ligi?
Mfumo wa kuendesha ligi ni kama ifuatavyo: tunacheza nje ndani, yani kama ulivyoona hapo tulivyoanza, inabidi kila mwanamemba afike nawe na jezi yake, na jezi ni kama hii tulionayo. Kwa hususani mgongoni ndo kuna jina la ligi tunaicheza. Ni Mfaume Cup. Mfaume Cup. Kama vile mdhamini wetu ambaye anatusapoti, anatusaidia sana. Tunaweza kuwa tupo kijiweni hapa tunajisaidia, unashangaa anatupa 200,000, nagawa kadiri mlivyo pale, wa 3,000, 2,000, wa 10,000.
Yes. Ligi hii labda wanacheza ni wanamemba wa kikundi tu, aidha unaweza ukawa sio mwanamemba ukaja kuwa mwanamemba mpya, aidha ukaanza moja kwa moja kucheza.
Ligi itacheza wanamemba kwanza.
Na yeyote yule anahitaji kujiunga nasi tunakaribisha kwa vigezo ambavyo tutamwelekeza akifika. Lakini itacheza wanamemba.
Cheza wanamemba. Ni kwamba turudi kwanza kwa kiongozi kidogo. Ligi hii ni ya ngapi wewe unacheza kama mchezaji lakini pia mwanamemba wa kikundi cha Mfaume cha Ludo Cup?
Ligi hii kwangu mimi ni ya tatu.
Ya tatu. Yaani umeshiriki ligi zote?
Ya tatu. Ya, nimeshiriki zote.
Yes, hatua labda ya kimashindano ulikuwa ukifanya vizuri, aidha ilikuwa na changamoto kidogo?
Ndio, changamoto haikosi, ila ligi ile ya kwanza niliibuka mshindi namba 2.
Mshindi namba.
Lakini zingine zilizofuatia sikufua dafu.
Upinzani ulikuwa ni mwingi.
Ulikuwa
Mshindi namba 2 alikuwa na zawadi ya nini?
mshindi namba 2 alikuwa na shilingi 50,000.
50,000. Ni kwamba ligi zote hizi anadhamini mtu mmoja aidha ni watu mbalimbali?
Ligi hizi zimedhaminiwa na watu wawili.
Watu wawili.
Lakini aliyechukua kiasi kikubwa kabisa ni yeye ndugu Mfaume Mmeswa.
Ndo ana asilimia kubwa ya udhamini.
Ndo ana asilimia kubwa udhamini.
Yes, wewe kama wewe najua upo mmoja kati ya watu ambao kidogo wana historia ya hili kundi, lakini watu ambao wamefanya muda mrefu ukiwa hapa. Unahisi labda kundi la Ludo mnafanyaje kwa ajili ya kuwapata wanamemba wapya?
Kwa kuwapata wanamemba wapya, kwanza tunakutana hapa kama jinsi unavyoona vijana walipo. Mtu anakuja, basi tunampa sera za kundi, basi akifurahiwa basi tunamuingiza moja kwa moja.
Sera za kundi ni kama zipi ambazo zinaweza zikawa ngumu kwa mtu kushindwa nazo?
Sera ambazo zinasumbua wengi hapa ni kwamba kwanza mtu anatakiwa hapa kwa wiki ajumuike zaidi ya siku 4.
Zaidi ya
Zaidi ya siku 4 moja hiyo. Pili, asiwe mlevi, mgomvi. Unaona vitu kama hivyo vinasumbua wengi sana.
Yaani unamaanisha kwamba vijana wote ambao wako hapa kwenye swala labda la chupa kidogo hawamo?
Kama wanatumia lakini huko, lakini kwenye mazingira hapa turuhusu kabisa.
Afike akiwa yupo safi.
Afike hapa yuko salama.
Ya, na ndio labda kigezo ambacho unahisi vijana wengi wanafeli na hapo.
Hicho kinaangusha wengi sana.
Sasa unahisi labda hawa wanamemba wote wanafika zaidi ya mara 4 kwa kila wiki?
Ndio wanafika, maana tuna orodha hapa.
Mnawaita kwa siku waliofika.
Tunawajua.
Yes, mwenyekiti, ni kwamba tofauti na ligi, kundi hili linajihusisha na kazi nyingine ya ziada ambayo ni tofauti na kucheza tu ludo hapa.
Yaani hapo tulikuwa tumeandaa nani mazingira, tulikuwa tumefuga nani nguruwe, lakini kibahati mbaya nguruwe.
Yes, yani mna miradi tofauti na kucheza ludo. Ijapokuwa inaweza kuwa na changamoto, lakini ni mapenzi sasa ya Mwenyezi Mungu. Tofauti na hivyo miradi ambayo labda haikwenda vizuri, mna mipangilio gani tofauti na ludo ambayo labda mnataka hapo mbele ije iwe na faida kwa upande wenu?
Yaani hapo tunaandaa nani mazingira mengine, yaani miradi mingine bado ipo nani miradi ya kufuga nani nguruwe tena, ya kusaidia nani wasiojiweza, hiyo mipangilio ipo nani.
Kama miradi gani? Yes, mshawahi kusaidia wasiojiweza?
Ndio.
Aina gani labda wasiojiweza ambao mlichukua?
Kupitia nani ndugu Mfaume Mmeswa ashagawa kutoa nani nguo za vitenge kwa wasiojiweza. Yaani tuseme nani mdhamini wetu anasaidia kambi nzima ya wasiojiweza, sio Ludo tu.
Okay. Lakini pia ligi inaanza tarehe ngapi na itachezwa kwa takriban siku ngapi?
Labda mwenyekiti anaweza
Ligi inaanza tarehe 9 leo.
Leo ligi inaanza.
Leo ligi inaanza na itachezwa takriban wiki 2.
Wiki mbili. Watakaoshiriki wachezaji za matimu ni timu ngapi?
Timu ni 10, wachezaji 20.
Wachezaji 20. Kwa leo wanafungua dimba aidha wote wanacheza. Wanachezaje ili wote wacheze?
Leo tunafungua dimba na baada ya kufungua dimba kuna mechi zingine 2, yaani jumla zitakuwa mechi 3.
Mechi tatu. Akina nani ambao labda watafungua dimba, lakini kwenye ufunguzi mnakuwa mnafanya sherehe aidha ni ufunguzi tu kama mechi ya kawaida?
Hapa kwenye ufunguzi ni kama haya mahojiano ndio sherehe yetu, na tunashukuru sana kulingana na hali iliyojitokeza na ujio wenu pia na sapoti ya ndugu yetu huyo Mfaume Mmeswa. Kwa kweli tunamkubali sana na tunashukuru sana kwa hii hali alionayo, na tunaomba azidi kuendelea kuwa na moyo kama huu.
Yes.
Na ufunguzi mimi mwenyewe ndo nitakuwa mwanzilishi wa ufunguzi wa ligi ijayo.
Timu ya kwanza.
Timu ya kwanza.
Okay. Unawaambiaje labda watu wengine ambao wangetaka kujiunga na kundi hili la Ludo Group, maana ni kundi ambalo linahusisha vijana wa zoni, najua ni tofauti, lakini pia vijiji tofauti?
Mimi ninachotaka kuwasihi ni kwamba tunaomba vijana waje wajitokeze kwa wingi, waje tushirikiane kwa pamoja, lakini wawe na moyo wa subira na moyo wa hekima na uvumilivu pia.
Yes, tofauti labda na kuwa mwanamemba wa Ludo Group ni kwamba unahisi labda kitu gani ambacho unakipata kama msaada kwenye hili kundi?
Kwenye kundi tunapata misaada mingi tu kwa ajili, kuna mfuko wa kundi, kuna hivi tuko hapa hivi, kuna mara tunaweza kuwa tuko hapa tunacheza, kukajitokeza mdhamini kati ya wadhamini wengine ambaye tulikuwa nao, akiwemo Mfaume Mmeswa, akiwemo Masa, akiwemo Molato, akiwemo Liza, akiwemo Fidiku. Tunaweza kuwa tupo tu hapa, akajisikia mko wangapi hapo? Tupo 20 au tuko 10. Kila mtu apate hata 5,000 5,000, 10,000 10,000, akalishe watoto. Tunaenda kuemea majumbani.
Yes, kwa hiyo ungewaambia kitu gani labda watu ambao labda wao walikuwa ni wanamemba wakawasili nchi ya tatu lakini hawajaguswa na moyo labda wa kusaidia hichi kikundi chenu?
Na waomba wajisikie kutuma misaada na kutusaidia kwa ajili sisi hapa ni kama vile watu tumevunjwa miguu, hatuna mikono, na kile alichokuwa anatutendea Mfaume Mmeswa kipindi bado tuko wote hapa, wazidi kuwa na moyo kama ule aliokuwa nao Mfaume Mmeswa au alionao hadi sasa.
Yes, ni kwamba vijana ambao wanaweza wakaja wakawa wana grupu leo wanaruhusiwa kucheza ligi ambayo inaendelea.
Wakija kwa leo wale wa kuungwa hawatoshiriki kulingana hesabu bado ipo, na hesabu ile ndo hii imevalia jezi kama unavyoona, na ndo itashiriki ligi.
Yes, wanamemba labda idadi ni ya wangapi kwenye kundi?
Kwenye kundi hivi sasa watakayeshiriki ligi tuko wanamemba 21, lakini kwenye kundi jumla ya wanamemba sasa hivi tupo 26.
Yes, wanawake ni wangapi?
Hatuna mwanamke kwa kweli.
Mnazingatia kitu gani kwa ajili ya kuwa mwanamemba wa hichi kikundi?
Tunachozingatia ni uhudhuriaji na heshima na kutambua uwepo wa kila mwanamemba. Huyu ni kama ndugu yangu na huyu ni kama rafiki ambaye tumesikilizana, tunasapotiana na kulindana pia.
Yes, hakuna swala labda la umri, elimu, nini na nini?
Hakuna changamoto kusema tu kwamba huyu si msomi hawezi kushiriki nasi, hapana. Tunakaribisha kuanzia umri wa miaka 18 kupandisha. Chini ya miaka 18 huyo haruhusiwi.
Yes, tungetaka labda waambie watu wanaotusikiliza moja kwa moja kupitia visimbuzi vyetu hivi kitu kimoja labda ambacho hawajui kuhusiana na makundi haya ya vijana yanayopatikana kwenye vijiji tofauti, sio Ludo tu.
Ninachotaka kuwaambia ni kwamba waige mfano wetu na wawe watu wenye upendo kama sisi, kulingana dunia hii tulionayo ni fupi. Hakuna anayejua kesho yake naweza kuwa na nani au naweza kupata msaada kwa nani. Hicho ndo kitu cha msingi, watu inabidi tuishi na tujue hilo.
Ulisema unaitwa
John Marti Banga Bana Kongo.
Yes bana Kongo John Marte Mabanga ndilo jina labda la kiongozi wa Ludo Group ambao linapatikana hapa D ya tatu eza D3 kwa mazingira ya hapa kambini Nyarugusu. Hii ni kata ya Makere, ni wilaya nzima ya Kasulu na ni mkoa wa Kigoma, ukanda wa maziwa makuu Tanzania na Afrika Mashariki. Mimi ni Captain El Milagroso, lakini anasimama HD Seldo nyuma ya kamera. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya new update zetu. Bye.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.